Mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo anaitwa Dotto Magari, Dotto Keto. Yes, ameingilia kati kile kinachoendelea kati ya Baba Levo na Aristote. Aristote na Baba Levo bana, kuna haya maneno ambayo wanatupiana mtandaoni. Baba Levo anasema Aristote anawaibia Watanzania, bei za mawigi kule ni za kawaida sana, lakini yeye anakuja kuuza bei sana huku. Na wao wanavovumbua machimbo kwamba mawigi yanapatikana huku, hiki kinapatikana huku kwa bei fulani. Aristote anachukia kwa sababu ni kama wanamharibia biashara yake. Na Baba Levo anasema wanafanya hivyo kwa sababu wanataka waonyeshe Watanzania wafanya biashara wawe wanaenda China wanachukua mawigi wakuja kuuzia watu huku kwa sababu bei ni nzuri, wasiogope, wanatishwa na mahoteli sijui ma visa manini. No, so kweli. So Aristote ni kama amepanic kwenye hiyo issue, na obvious hata ungekuwa wewe ungepanic kwa sababu ni biashara. Sasa Baba Levo anasema wao hawafanyi hivyo kwa ubaya, wanataka kupanua wigo wa wafanyabiashara kufanya biashara yao kwa ukubwa na nini. Sasa Dotto Magari anakuja kusema kwamba hii sio sawa, hata tajiri ambaye amewapeleka China Mwijaku na Baba Levo hafurahishwi na hicho kitu, na watu wanamsanua kwamba wanamharibia biashara yake. So anasema unaanza kumwambia mtu sijui Mrundi sijui nini, wewe ni nani bana? Wewe mwenyewe umepelekwa huko, umesafirishwa. Ukiambiwa upige sijui nini, Dotto mwenyewe ana kauli zake, mwenyewe anajua anavyozungumza. So amewajia juu sana na hajafurahishwa kabisa na hicho kitendo cha wao kuanza kusema wafanyabiashara ambao wameenda kule kufanya biashara zao. Wao wamepelekwa na mtu mwingine kabisa, wanafanya biashara zao wenyewe na mtu mwingine kabisa. Sasa wanaanza kuingilia biashara za mtu ameenda na mke wake wenyewe, wanaanza kuvumbua machimbo ya China. Wao ni wakina nani huko China? Kuna nini ambacho ni cha maana sana ambacho wao wanakifanya ambacho watu wanatakiwa wawazingatie? So anawaambia Watanzania wasiwazingatie hawa watu. Wanataka kuleta maugomvi, wanataka kuleta maneno mengi. Unajua Dotto naye anasema maneno yake. So mambo yamekuwa ni mengi. By the way, nataka umsikilize Dotto kwa umakini kabisa, uzingatie na kila ambacho mara ya kwanza kina Baba Levo alisema, alafu uniambie Dotto yuko sahihi? Nani anakosea hapa? Dotto anasema nini? Dotto anasema haya maneno ambayo nimekwambia, lakini nataka umsikilize mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo, ukihitajika utaitwa. Dotto Magari, Dotto Keto amekaa upande wa Aristote. Nimeona na Aristote amesema hawamuwezi. Maji yake hawayafikii. Nimeona amepost clip ya Dotto Magari alafu akasema Dotto hawa hawaniwezi hawa. Msikilize Dotto Magari alafu ukimsikiliza utaniambia ulichokipata kwenye hicho alichokizungumza, and then mimi nitakuja kudeal na wewe perpendicular kwamba chochote ambacho kitaendelea mimi nitakuja kukujuza hapa hapa. Huyo hapa mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo, ukihitajika utaitwa Dotto Magari. Msikilize and then drop your comment there.
Kinachokukuteni huko. Wakuja mnaona kinachokukuteni, mtu kakata pasipoti yake, visa yake, kagaramia mkatangaze biashara zake. Mnachokipelekwa mkifanyi, mnafanya ya watu. Mnajikuta mnaharibu huku mlikopelekwa, mnaharibu huku kwa watu, kiko wapi sasa? Mnazalilika. Acheni midomo, midomo mibaya. Mnaharibu biashara za watu, watu wamegharamia mahela kibao. Angalia sasa. Tajiri kashasanuliwa, hao na kuharibia biashara, mizigo haiendi, watu hawaji kwenye kampuni, midomo. Mlichokifuata kupelekwa mkifanyi. Mnakuta wengine mna haya. Mwenzenu kaenda na mke wake kalipa visa yake kila kitu. Haya nyie mliosafirishwa. Nyie mliosafirishwa, mkiambiwa mpige miluzi muiname haya. Mkiambiwa mfanye hivi haya. Mkiambiwa mtembee kifua wazi haya. Mkiambiwa mlale saa 4 haya. Mkiambiwa mtukane watu kiko wapi sasa? Acheni midomo haya. Na nyie wake zenu mmewaacha. Mwenzenu kaenda na mke wake. Haya wake zenu mmemwachia nani? Na mnajisifia wake zenu wazuri. Na anachokifanya kote kwa wake zenu tunazo ratiba zao. Tunazo yani kila kitu. Haya sasa kiko wapi? Nyie maziro brain. Yaani nyie jitambueni nyinyi ujue. Mnazidi kudhalilika kwenye hii dunia. Alafu nyie wakuja hata mkidhalilika ni sahihi. Sisi ndio wenye jiji letu. Jiji la mama Kizimkazi. Kihitajika utaitwa na hapa ipo. Dotto Magari influencer. Hao mmesafirishwa hao. Hao angalia mnapodhalilika sasa mmeakanyaga. Kuna watu nuksi hatakiwi kusemwa mmeakanyaga. Watu wazima vileja, angalieni sasa. Zero brain cockroach need you why? Which is which? What people's cockroach? Kiko wapi? Na hapa ipo familia ya mama Kizimkazi. Hao wakuja hao mlivamia jiji. Jiji ujue mlivamia. Sawa, jiji mlikuja kwa pupa mlivamia, mnazalilika sasa. Si mnasema wake zenu wazuri, si tuko nao huku. Nyie si mko mmesafirishwa.
Mnabongoleshwa, mnavulishwa mashati, mnapigishwa kelele kwenye mastendi ya daladala, kwenye migahawa. Nyewe mna akili? Sasa nyewe mlipelekwa kutangaza mizigo, mmepelekwa kupiga kelele. Angalieni mlivyo make sense. Why? Mshajitoa kwenye reli na tajiri sasa hivi na mnarudi kwa nauli zenu, na ndio pale mtavozidi kudhalilika. Mtaenda kukaa hoteli juu mpangiwe. Sha mmekaa vidari wazi ndio mpate nauli ya kurudi. Miakanyaga au maziro pleni wakuja hao. Mmevamia jiji, jiji lina wenyewe. Eh? Ah, kina nani China wanakuwa na sauti namna hiyo? Wanaenda kuharibu machimbo ya watu kati watu sisi tunajua machimbo ya wake zao huko. Ah, vipi hawa nyinyi? Washamba hapa sueni tu hao. Wanaharibu machimbo ya watu China wakati sisi tunajua machimbo yake zao huko. Hao kina nani kwanza? Wana usemaji gani? Wana nguvu gani hapo China? Ni kama nani hao China? Sio wameenda wamesafirishwa kwa wadangaji tu hao. Sio wadangaji tu hao. Hao na mdangaji sio hata mdangaji. Kasafirishwa anajua kaenda kufanya kazi gani. Fu. Eh, mjomba rafiki yangu, wale watu nuksi. Sasa wanamharibia hata tajiri aliwasafirisha. Nyie mmesafirishwa kutangaza nini? Au mmetaweza kusafirishwa kutangaza maisha ya watu? Mnawatisha watu, mnawakuta watu na wake zao wanafanya biashara, mnaanza kuwaingilia, mnawatangaza. Why? What we need? Which is cockroach poproach with Tanzania? Ni nini mnafanya Watanzania? Au kina nani? Eh? Au ni kina nani? Eh? Kwa nini wanaenda kuwachafua watu, wanaharibia watu maisha yao, wanawakosesha watu amani? Eh? Wakati maisha yenyewe China wamesafirishwa. Eh? Kwa nini? Na wamesafirishwa kwa bidhaa nyingine wakatangaza. Imekuwa sasa wao ndio wasemaji wa China. Jamani wa Tanzania, hao watu mwakalie kushoto ni watu wabaya, ni masinichi. Yaani mjipange, mkaa nao mbali. Sawa, mjue jinsi gani ya kuishi nao. Hao watu ni masinichi wakubwa. Sawa, wamekuja kuichafua China. Jamani wa Tanzania wenye China yenu, watimueni hao, wapasueni. Hao sio watu wazuri, masinichi. Na sasa amewakuta mnadhalilishwa. Na huko mkiakanyaga sana jua hili alishi mtapasuliwa. China kaa Buguruni sasa hivi. Waacheni watu wenye mipango yao endeleze maisha yao. Nyie mmekuja kutangaza pasipoti za watu, kujua mtu ana uraia gani. We nani? We migration. We nani? You need why? This is cockroach poproach. Why? Is some people day. Mnafanya nini nyinyi? Visikolokwinyo. Masinichi nyinyi, wagaigai. Eh? Watu wacheni na maisha yao, mnawakuta China endeleze maisha yao. Fateni yenu mliopelekwa. Kama mmepelekwa kwenda kutangaza guest lodge, endelee na maisha yenu ya kutangaza lodge China. Sawa? Acheni kufuatilia maisha ya watu. Mtazalilika. Eh, mjomba, mimi naambia watu Watanzania wasipalie, watoe nishai China huko. Ah, vipi? China ameanza kwenda wao. Watu wameanza kwenda China tangu miaka hiyo. Wako wa China wenyewe wanakula tambi na dagaa huko. Ah, wamekuja lini China? Ah, sio wamekuja juzi, wamekuta China ishatulia. Ah, nuksi mjomba, msiwachekee. Wanaharibu masoko ya watu China, wambea, masinichi. Eh? Wanaharibu biashara za watu, wanawasema Watanzania we. Eh? Ah, kina nani China wanakuwa na sauti namna hiyo? Wanaenda kuharibu machimbo ya watu kati watu sisi tunajua machimbo ya wake zao huko. Ah, vipi hawa nyinyi? Washamba hapa sueni tu hao. Wanaharibu machimbo ya watu China wakati sisi tunajua machimbo yake zao huko. Hao kina